Davido ametajwa na mfalme wa England King Charles kama mtu anayemshawishi kuipenda lugha ya Kipidgin kupitia wimbo wake wa Kante. And of course this is big.
Nikajua niwe mwazi kabisa, declare interest. Nikajua mnaniletea issue ya R. Kelly na Mercedes Challenge kule inavyoendelea.
Ninakuja, ninakuja, usijali.
Ah, ina miguu.
Yeah.
Ah, hizi hapa. Haya.
Yeah, sasa of course this is big.
Twende kwa Bwana David Adeleke.
Yeah, of course this is big for Davido because kama mnakumbuka Barack Obama, rais mstaafu wa Marekani, alikuwa pia ana tabia ya kutoa summer playlist zake ambapo alikuwa anatoa list za nyimbo anazosikiliza zaidi wakati wa summer. And of course kama ulikuwa unaifuatilia each and every time alivyokuwa anatoa hizi list zake, ngoma zinazokuwa zipo kwenye ile list zinakuwa zinarudi, maybe zinaweza zikarudi trending ama zikaongeza views.
Yeah.
Celebrities ambao ngoma zao zinakuwa zimetokea pale kwenye ile list ya Barack Obama wanakuwa wanafanya vizuri, wanarudi kuongelewa, they're back on circulation, naelewa. Sasa it's the same that is happening to Davido right now baada ya kutajwa na huyu King Charles wa England, kwamba anamuinfluence kwanza ngoma yake ya Kante imetajwa, lakini pia ametajwa kwamba anamuinfluence kuipenda ile lugha ya Kipidgin, you know, eh? You don't know the Pidgin language now, eh?
Oh yeah.
You know how they speak, those people, waiting for happen, eh? So that is exactly what that has happened to Davido. And of course, nataka Tony hapa anaweza akatuambia mashavu gani ambayo Davido anaweza akayapata kutokana na hili swala ambalo limetokea kwake kutajwa na King Charles wa England, kwa sababu we do understand Barack Obama used to do this na artists wake, and obviously artists from all over Africa, all over the world, from America and stuff like that, na artists walikuwa wanapata mashavu makubwa sana baada ya kutokea kwenye list za Barack Obama summer playlist. What about Davido this time ambapo ametajwa na huyu King wa England, which is very rare. I don't think huyu King wa England amewahi kumtaja msanii from Nigeria apart from Davido, right?
Okay.
Tony 16.
Maandishi yamekuwa mengi sana kwenye VPN.
Yeah.
Twenzetu. Kuna swali umeulizwa hapo.
Yeah, nimelisikia kuna kitu fulani nilikuwa naweka sawa. Nilikuwa natoa obligation na mandate kidogo kwenye karatasi hapo, kwa hiyo bwana Traveler atasoma, atawapa na wenzake vijana wenzie.
Yeah.
Yeah, alafu declaration na mandate imepita. Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa na iko hivyo.
Yeah.
Okay, so Davido kupata hiyo shavu au nafasi ya kutajwa na King Charles kama miongoni mwa wasanii ambao wanawapenda kutoka Afrika, lakini pia wamemtengeneza au kumfanya apende Pidgin, umeelewa?
Yeah.
Lugha fulani hivi ni Kiingereza lakini hakiko proper, hakijanyoka kwa sababu watakuwa wamemix kidogo na accent au ile naweza kusema ni mother language pia, si ndio?
Yeah.
Ya Nigeria na vitu kama hivyo. So kuna faida kubwa sana au faida nyingi sana ambazo sio tu Davido.
Yeah.
Yaani hiyo ingedondoka hata kama angetajwa sijui nani, hata angetajwa Burna Boy, hata angetajwa Wizkid au angetajwa msanii yoyote yule ambaye anatoka Afrika na duniani nje ya Afrika.
Yeah.
Ni advantage kubwa kwa sababu watu wengi wanaenda kujua na kutambua ni nini anakifanya. Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja watu waga wanajisahau. Unajua msanii anaweza akawa na followers milioni 20, milioni 30 au milioni 100 plus kwenye mtandao wake wa kijamii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo automatic watu wanadhani labda huyu msanii anajulikana dunia nzima, like kila mtu anamjua, ndio maana ana namba hizo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitaalamu ni kwamba wewe unayefuatilia mziki na unayependa mziki hasa wa msanii fulani, usishangae hata kwenye kundi la watu 100 wewe ndio ukawa unamjua huyo msanii peke yako na kumkubali, wengine wote 99 waliobaki hawamjui wala hawamkubali, sio?
Yeah. Yeah. Hawamjui.
Umeelewa?
Exactly.
So kwa global market ni kitu kikubwa sana kwa Davido, kwa sababu ukiachana kwamba yeye ni maarufu, tunajua anafanya vizuri. Unajua Davido ameanza kazi zake za mziki Marekani, Alabama.
Yeah.
Umenielewa? Yeah man. So tunajua kabisa kwa Marekani amejitengenezea mazingira fulani hivi mazuri ya kwenye industry, lakini kwa watu muhimu, nikisema watu muhimu namaanisha media stations in terms of playing, watu wacheze ngoma zake, umenielewa?
Yeah.
Yuko vizuri huko kwa sababu amekuwa akifanya kazi nao kwa muda mrefu toka amekuwa promoter wa muziki wa Nigeria Marekani hadi kuwa msanii.
Yeah.
Maana yake anajua njia, milango yote ya kupeleka au ya kufungua ili mziki wa kwake uchezwe. So kwa mashabiki inaweza ikawa ni tofauti, anaweza asiwe na namba kubwa ya mashabiki kama ambavyo ana namba kubwa ya watu ambao wapo nafasi za muhimu kwenye game la Marekani. So kutajwa na Mfalme Charles wa Uingereza sasa hivi, Manake Davido anaenda kuwa na umaarufu wa kimataifa mkubwa zaidi ya ule ambao alikuwa nao before.
Yeah.
Unajua Davido amekuwa anaenda sana Uingereza, sio kwamba hajulikani.
Yeah.
No, amefanya shows za O2 Arena, amejaza zaidi ya mara moja, sio umenielewa? Kwa hiyo watu wanamjua, lakini si kinomanoma kama ambavyo naamini sasa hivi watakuwa wanamjua. Nitakupa kitu kimoja. Mwaka juzi kutwa, yeah.
Yeah.
Tiwa Savage alienda kuimba. By the way, umeona huyu King Charles kwenye uapishaji wake, incarnation, something like that, mtu aliyefanya show miongoni mwa wasanii walio perform alikuwa ni Tiwa Savage.
Yeah.
Sio umenielewa?
Yeah.
Yeah, kwenye uapisho wa King Charles, if I'm not mistaken. Na I think alikuwa ni msanii pekee kutoka Africa ambaye alienda kuperform, of course, sio umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanielewa nini namaanisha kwamba kesho kutwa kwenye event yoyote ile ya kifalme ambayo itafanyika Uingereza itakayohusisha performance za wasanii, automatic hata bila kuambiwa, yule coordinator ambaye atakuwa anasimamia wale wasanii na watu wa kuja kuperform kwa King Charles, automatic bila kuambiwa ni lazima atamweka Davido.
Yeah. Yeah.
Yani ni lazima, kwa sababu anataka kumfurahisha boss.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Kwa kitaalam ni kwamba Davido atakuwa anakutana na mashavu fulani hivi kutoka kwenye kingdom au utawala wa King Charles bila kujua King Charles au hata kwa kujua, automatic watu wake wa chini wanajua anapenda nini upande wa burudani.
Bila ku Yeah.
Kwa hiyo lazima watapeleka kitu ambacho mfalme anakipenda.
Yeah. Mfalme anakipenda.
Sijui umenielewa? So hiyo ni advantage ya kwanza.
I understand. Yeah, I understand.
Umenielewa?
Ni kama hapa Tanzania leo mama aseme labda nimependa kitu fulani.
Achana, ndio.
So obviously watu watajiongeza tu kwamba okay, this is something anachokipenda. So the next time tunamuinvite ama kuna kitu kinatokea na kuna uwepo wake, kile kitu kitakuwepo.
Unanielewa sijui?
Yeah, okay. Yeah, I understand.
Umenielewa sijui? Yeah man, na kuna
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mashavu anayokula Saidi Saidi ni kutokana na ile performance aliyoifanya.
yani big time.
Obviously.
Umeona Saidi Saidi, kitendo cha mama kumuita pale kufurahia kitu anachokifanya, nilikuwa namwambia Momo pale chini, ile ni kama recommendation letter kwamba jamani, na kijana wangu anaitwa Traveler atakuja hapo ofisini, msikilizeni.
Yeah. Yeah.
Yani hiyo msikilizeni, kama unahitaji mchongo maana yake ni umepata, sio?
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
So sio direct recommending letter kwamba mama ameandika barua, lakini Said Said kwenye CV yake miongoni mwa vitu ambavyo vitamuuza na kumbeba, hiyo ya kwanza nilimchekesha rais, lakini pia rais alipenda zaidi to the point akaniita hadi kwenye meza yake nikapiga naye picha na vikaendelea vilivyoendelea pale, kila Mtanzania aliviona, sio?
Nilimchekesha rais.
Umenielewa? Kwa hiyo kitaalamu ile ni PR kwa Said Saidi kama ambavyo ni PR kwa Davido, kwa hata wasanii wengine wakubwa.
Yeah.
Hapa Davido utaenda kumuona anapata kolabo nyingine kubwa kwa wasanii wakubwa zaidi ambao wamefanya nao kazi. Okay, tunajua Davido ana ngoma na Christian, I mean Chris Brown, umeelewa? Ana ngoma na Meek Mill,
Maana kwanza Christian kaza, Christian wa Ronaldo au vipi?
Ronaldo, umeelewa? So unajua Davido ana ngoma na Meek Mill, ana ngoma na Chris Brown, ana ngoma, umeelewa?
Nataka apige na Shawn Mendes.
Ana ngoma na Nicki Minaj, ana ngoma na wasanii wakubwa wengi, lakini umeelewa?
Young Thug.
Lakini kuna wasanii wengine ambao kupitia tu hii issue ya King Charles kwa Davido wana uwezo wa kutamani kufanya kazi na Davido ili tu at least wawepo kwenye masikio au playlist ya King Charles, kwa sababu wanaamini kama King Charles amemtaja Davido ni msanii anayempenda na kumkubali kutoka Afrika, maana yake lazima anasikiliza kazi zake, ndio maana akampenda. Davido kamshawishi King Charles apende Pidgin, maana yake amesikiliza Kante, ngoma ambayo ameifanya Davido, sijui umenielewa? Ndio maana imemfanya yeye apende hiyo lugha. So kuna wasanii wengine ambao wanahitaji hiyo nafasi, wanahitaji hiyo platform ya kujulikana hata na huyo King Charles, kwa sababu King Charles ni kiongozi mkubwa na muhimu sana duniani, umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri pia kwa Davido kupata hizo collab kiurahisi, lakini pia fursa za biashara na udhamini, umeelewa? Ni rahisi sana Davido kupata biashara, inamaanisha endorsement kubwa kama msanii maarufu ambaye ametajwa na mtu mkubwa duniani, kiongozi ambaye anadili na biashara. Unajua King Charles anasimamia biashara, anasimamia fedha nyingi sana pia. Kwa hiyo ni rahisi Davido kuona anapata biashara nyingi kwa watu ambao wanatamani kufanya biashara hata na kingdom ya King Charles, wana uwezo wa kumtumia Davido kuwa ambassador na kwenye proposal yao labda ya kupeleka kwa King Charles na vitu kama hivyo, wakahusisha jina la Davido kwamba tunafanya pia kazi na msanii unayempenda, umeelewa, kutoka Afrika.
Yeah.
Manake inakuwa ni rahisi kwa Davido kuweza kupiga zake mitonyo, lakini pia kupata udhamini wa makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa akifanya kazi na King Charles, ambao pia anatazama kufanya kazi na watu wakubwa au na mataifa makubwa duniani. So kupitia Davido unaona kabisa ni green light ambayo ukimtumia anaenda kupeleka ujumbe wako vizuri na unafika kwa watu wengi, sio? Umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna ushindi wa tuzo na kutambuliwa kimataifa. Tegemea Davido kuhusishwa kwenye awards tofauti tofauti kubwa, hasa kutoka Uingereza. Umenielewa sijui? Jamani, hiyo ni kitu cha kawaida kwa sababu tunajua wenzetu wa Nigeria, moja ya kitu ambacho wamefanikiwa kukipata ni kwamba soko lao limeweza kupenya sana Uingereza kwa sababu ya nature ya wasanii wa Nigeria. Unajua nature sio tu ya wasanii wa Nigeria, nature ya Nigerians wengi ni kuwepo maeneo mengi duniani, lakini kwa Uingereza imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa dominated na watu wengi kutoka Nigeria. Matajiri wengi tunawajua sisi, umenelewa, wa Nigeria wengi biashara zao zipo wapi? Uingereza. Wengi residents wanakaa makazi yao yapo Uingereza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa mtu kama Davido kuweza kutambuliwa na watu wakubwa ambao wana biashara kubwa, wana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa na faida na Davido kutoka Uingereza, kwa sababu simply because ametajwa na mfalme, ametajwa na kiongozi wao. Kwa hiyo inaenda kuwa ni urahisi kwa Davido kupata hizo nafasi, lakini kwa kuwa recognized, influence na kupewa heshima na viongozi wa kimataifa, hicho ni kitu ambacho kiko pale, sijui umenielewa, especially wasaidizi wote wa King Charles. Yaani kwenye stori zao wakiwa na King Charles, kama wanapiga story kuhusu burudani, lazima kuna traveler tu yuko pale atatamani kujitengeneza ili King Charles aone wako naye sawa. Atamtaja tu pale Obio. Kwa mfano mfalme, unamjua Obio Davido ule ulimtaja juzi? Ah, nimesikiza ule wimbo uliosema, kumbe ni mkali.
Yeah.
Machawa chawa tu. Yaani najaribu kusema tu namna gani ambavyo kutajwa na kiongozi mkubwa wa aina ya King Charles inaweza ikawa ni advantage kwa wewe kuongelewa au kupewa mashavu na viongozi wanaomfuata machawa wake, kwa sababu that's obvious.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Na I think
Vipi kuhusiana na streaming ya ngoma zake?
Ndio hicho ambacho nilikuwa nakuja. Kwa nini nasema ni rahisi jamaa kupata mashavu mengi? Davido ni msanii mkubwa Afrika, lakini sio msanii mkubwa Afrika kama, I mean, sio msanii mkubwa UK au Uingereza kwa ile level ambayo iko nayo Afrika. UK anaweza kawa ni msanii fulani hivi wa kawaida tu, lakini kwa wa Nigeria wenzio wanaokaa UK akawa mkubwa. Sio, umenielewa?
Wanataka kusema kwa UK anaonekana kama underground king.
No, sio underground king. Ni msanii ambaye yuko established, amejiestablish vizuri, lakini kwa level ambayo atakuwa nayo sasa hivi baada ya kutajwa na King Charles, maana yake streams zinaenda kuongezeka big time upande wa UK.
yeah.
Umenielewa? Na sio tu streams upande wa UK. Nitakupa mfano, mwaka juzi kutwa, okay, 2023 tulipata ugeni wa Kamala Harris, aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani. Sijui umenielewa, awamu iliyopita.
Yeah. Na aligombea pia kiti cha urais.
Of course Kamala Harris alivyokuja Tanzania, ile tour yake alitembelea Ghana, alitembelea Zambia na Tanzania. Alikuwa na kitu ambacho hadi leo hii kipo Spotify na kina namba ya watu wengi sana, na kitaalam zile namba za Spotify mitonyo yote wanapewa wasanii. Alikuwa na playlist inaitwa My Travels, like usafiri wa, umeelewa, safari zangu.
Yeah. Safari zangu.
Na kwenye My Travels alikuwa anataja wasanii wa 25 ambao wamewasikiliza zaidi akiwa kwenye hiyo safari zake hizo za Afrika. Kutoka Ghana alimtaja Amaarae, mdada anafanya vizuri sana, sio umenielewa? Alimtaja Black Sherif, umenielewa?
Ghanaian boy.
Kutoka Zambia alimtaja Yo Maps, miongoni mwa wasanii ambao ni noma kabisa Zambia na ni biggest sasa hivi. Msanii pekee wa Zambia ambaye anafanya show yake binafsi uwanjani na anajaza bila msanii mwingine, Yo Maps. So imekuwa ni kitu kikubwa zaidi kwake. Tanzania akamtaja Alikiba, kamtaja Marioo, kamtaja Zuchu na Harmonize. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mtu kama yule kuja zake tu Afrika, unajua ni habari dunia nzima, lazima waripoti kila ambacho anakifanya kwenye ziara yake. Kwa hiyo kuwataja wasanii wetu wa Tanzania, Alikiba, Harmonize, sijui Zuchu na Marioo, ukiingia sasa hivi kwenye sites ukitafuta tu playlist ya mwaka 2023 ya Kamala Harris, unakutana na blogs nyingi duniani, sio tu Afrika, Marekani, UK, sijui wapi, wamewataja kina Alikiba pale. Kwa hiyo one way or another, hiyo ni PR kwa wasanii wengine. Maanake kama wamewataja kule na kwenye Spotify wameweka playlist official ya My Travels na hizi ngoma za wasanii Singwa Again, sijui Mahaba ya Alikiba ziko mle ndani.
Yeah.
Maanake wanapata streams nyingi kwa mgongo wa nani? Kamala Harris.
Wa Kamala. The same alichokifanya Barack Obama, sio kwenye
Kamala Harris.
You dig what I'm saying?
playlist ya.
Mtu kama Rema amepata umaarufu mkubwa duniani kwa sababu ya Barack Obama. Barack Obama nakumbuka mwaka 2018 alihitaja ngoma ya Rema Iron Man kama ngoma ambazo anazisikiliza kipindi cha summer. But then Rema hakuwa mkubwa hivi tunavyomsema. Lakini ma Billboard charts, sijui MTV, sijui wapi walikuwa na ripoti hiyo issue na Rema kwa sababu hakuwa mkubwa. Maana yake watu wengi walikuwa wanashangaa, who is this boy? Akawa mkubwa na kila list au chart ya Obama ambayo ilikuwa inafuata Rema alikuwa pale. And guess what, leo hii Rema tunasema kwamba ameenda kuboost up bilionea wa nani, unajua? Wa nani?
What?
Sio tu Don Jazzy, huyu mdada akafanya naye remix ya Baby Calm Down.
Selena Gomez.
Selena Gomez alikuwa na
Selena Gomez.
Selena.
net worth ndogo kabisa wakati hajafanya ngoma na Rema, lakini baada ya kufanya kazi na Rema amepata mashavu mengi, streams nyingi, pesa mingi kupitia brand lake ya cosmetics na amepata pesa.
Hiyo ya Don Jazzy mwenyewe.
Lakini Don Jazzy ametajirika pia kupitia Rema, my friend.
Yeah.
Sio tu Rema, Ayra Starr amempa hela nyingi sana Don Jazzy. Sio, umeelewa? So kitaalam ni kwamba Davido ameenda kupata kitu kikubwa PR, lakini recommendation later hiyo kutoka kwa King Jazz kwamba yo man, this is my boy, so please assist him.
Yeah.
Bana, shukrani sana na nafikiri time yetu inakuwa imekata kwa leo. Tufikie hapa. Nilikuwa na jambo la nimesikiliza vizuri lakini muda wetu umekata. Da, tumebakiza dakika sekunde.
Yeah.
Anyway, lakini itamani kesho kwenye VPN tupigie story swala la R.
R. Kelly.
Kelly na ngoma ya Chris Brown challenge ile da noma sana, lakini anyway tukiondoka na
Regis, yeah. Kitaalam ni kwamba ameuliza pesa zake za streaming akiwa jela zinaenda wapi?
wapi, yani nani anakula hizo hela?
Umenielewa? Kwa sababu unajua kabisa walimcancel Marekani R. Kelly, lakini hakuwa cancel dunia nzima. Maana yake zile platform inaweza kawa zimeseize ngoma zake Marekani, ila Africa, Asia, sijui wapi watu wana stream na wanasikiliza ngoma zake.
Of course watu wanaendelea kustream, tunaendelea kutia.
So where is that mula going on? Ndio anachokiulizia R. Kelly.
Tell me who.
Sema R. Kelly ni king man, noma kabisa yani.
Oya, sisi tulikuwepo hapa bana, Traveler Bang 16 namba Momo na DJ T Omi.
Robert Watagwan.
Hebu sikiliza hichi kitu kwanza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.